Mimi naitwa Bakari Rashidi Kidunda, ni mtafiti lakini pia ni mratibu wa uboreshaji wa teknolojia na mahusiano. Niseme tu hapa tupo kwenye hivi viwanja vya Nane Nane Ngongo Lindi. Tunawakaribisha wadau, wakulima waje wajifunze. Tunazo teknolojia nyingi mbalimbali za mazao kupitia mnyororo wote wa thamani. Ni nadra sana wakulima kupata hizi fursa. Kwa hiyo nawashauri watumie hii fursa vizuri, sababu sisi kama TARI Naliendele ni moja tu ya vituo 17 vilivyoko chini ya Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, ambao makao yetu makuu yako pale Dodoma. Kwa hiyo sisi tumepewa mamlaka ya kufanya utafiti wa zao la korosho, ufuta, la karanga. Lakini haitoshi kwa sababu wakulima wetu wanalima pia mazao mengine. Kwa hiyo tuna vitengo vingine pia, kwa mfano tuna programu ya utafiti wa mazao ya mizizi na jamii ya viazi, tuna programu ya utafiti wa mazao ya nafaka na mikunde, lakini pia tuna programu ya utafiti wa mboga mboga na matunda. Hii yote ni kusogeza hizi huduma karibu kabisa na wakulima wetu. Lakini pia tuna mazao ya kimkakati ambayo serikali imeweka nguvu ili kuongeza uzalishaji, hasa kwenye swala la mafuta. Tunayo michikichi, tunazo mbegu bora za michikichi, lakini pia tuna alizeti, tunazo mbegu bora za alizeti. Kwa hiyo tunaomba waje wakulima na wadau wajifunze teknolojia mbalimbali kwenye haya mazao. Tunatoa teknolojia kuanzia shambani, uzalishaji wa haya mazao yakiwa shambani, lakini mpaka uongezaji wa thamani wa hayo mazao. Tunasema kauli mbiu inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya nini? Ya chakula. Kwa hiyo waje watumie hizi fursa, teknolojia zote tunazo, waje wajifunze waweze kuwekeza kwenye kilimo na mazao ya kilimo ili kuongeza tija na uzalishaji. Kwa hiyo wakija watapata basi hizo fursa za kujifunza jinsi gani ya kuanzisha shamba, jinsi gani ya kutunza shamba, jinsi gani ya kudhibiti magonjwa na wadudu, lakini pia uvunaji na utunzaji wa haya mazao. Mbali na hivyo watapata teknolojia za uongezaji wa thamani. Tunahamasisha na serikali inahamasisha uongezaji wa thamani wa mazao kwa sababu yana faida zaidi kuliko kulima mazao na kuuza yakiwa ghafi. Kwa hiyo tunawakaribisha waje wapate huduma hii ya teknolojia mbalimbali za kilimo.